Habari yako? Kwa salama?
Iko salama.
Naona umevaa jezi.
Eh.
Ninauliza swali nikupatie shilingi 200. Maswali ni mbili peke yake.
Eh.
Eh?
Eh.
Wewe ni supporter wa timu gani?
Ah, sina supporter.
Oh, hauna Hauna timu?
Sina timu.
Wewe ni Mkenya?
Mimi eh.
Halisi.
Mtizi. Sina timu. Sina Arsenal wala sina Manchester.
Wewe ni Wewe ni Mtanzania ama ni Mkenya?
Mimi napenda game nzuri.
Lakini wewe ni Mkenya ama ni Mtanzania?
Tanzania.
Wewe ni Mtanzania?
Eh.
Ah. Nani Mkenya hapa? Ni 200, unakula 200. Mkenya. Ni national anthem. Hii ni national anthem. E Mungu nguvu yetu. Hii ni national anthem. Ubeti wa mwisho, mshororo wa mwisho kabisa. In 3 seconds nikupatie 200. Peke yake hiyo.
Niseme chapo.
Hii unasema tu.
Eh. Ah.
Uliza hiyo nani. Uliza hiyo nani.
Mshororo wa tatu katika ubeti wa pili unasemaje?
Oh Lord for creation.
Ha?
Ya Kiswahili ya Kiingereza.
Ah?
Maybe our shoulder defender. Hii maybe our shoulder defender. Yote la Kiingereza.
Ah, si umeimba?
Eh.
Ndio hii. Ubeti wa pili ndio hii. Hebu soma hiyo kitu ulikuwa unasoma.
Ah. Maybe our shoulder defender. Hii.
Ah, ubeti wa pili ndio hii.
Ah, mimi nimesema hii hapa.
Sasa hiyo ni ubeti wa kwanza.
Ah, Ah, Uliza kwa Kiingereza ubeti.
Nimeuliza ubeti wa kwanza au ubeti wa pili? Ah.
Mimi sijui ubeti ni nini.
Nini kuna makosa gani?
Eh, sijaelewa.
Hujaelewa?
Nimesema uliza kwa Kiingereza ubeti ni. Mimi nimetaja in English. That's why nimekujibu kwa Kiingereza maybe our shoulder defender. Eh,
Lakini sasa umejibu wrong. Ungejibu right lakini in English ilikuwa sawa.
Because you have asked me in Kiswahili, I did not understood what is ubeti.
Sawa.
If you could not ask me in English.
Ni mbaya. Ni mbaya.